Tawale kuimba bwana kipaji, mi siwezi, lakini hapa nilikuwa nataka niimbe imbe kidogo kama wasanii walivyokuwa wanaonyesha namna ambavyo TBC FM ilivyo, TBC Taifa, TBC International na TBC One. Ni jambo Tanzania hii. Mtazamaji, utakumbuka leo ni siku ya kifua kikuu duniani, na kutokana na umuhimu wa jamii kujiepusha na maradhi na hasa ugonjwa wa kifua kikuu, kwa kifupi TB, ni muhimu sana kuchukua hatua zile zinazosaidia kuzingatia kanuni za afya ili kujiepusha na maradhi hayo yanayoambukizwa kwa njia ya hewa. Mara nyingi sana kanuni za afya zinasisitiza kujenga nyumba zenye madirisha ya kupitisha hewa nyingi na mwanga wa kutosha ili kujiepusha na bakteria, vijidudu ambavyo vinaweza vikasambaza ugonjwa ule kwa njia ya hewa, mtu aweze kuvivuta na hatimaye kuvipata na kumletea athari katika mwili wake. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kwa wale ambao tayari wana maradhi hayo ya TB, kifua kikuu, wanapaswa kwenda hospitalini na kuanza kutumia dawa ambazo zinawaponya. Vinginevyo basi hata kutotumia dawa kwao kutaendeleza kufanya maambukizi, kwani kwa kuanza kutumia dawa zile athari zinazotokana na vijidudu vinavyotoka ndani ya miili yao havitaweza kuwafikia wengine. Agnes Mbapu ameandaa makala maalum fupi na yenye uweledi wa kutosha kabisa kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania inajifunza na kuchukua hatua zinazotakikana ili kupambana na kifua kikuu. Karibu.
Kifua kikuu TB ni ugonjwa unaofahamika na Watanzania wengi kutokana na madhara yake katika jamii. Ugonjwa huu uligunduliwa mwaka 1982 na Mjerumani mmoja, Dr. Robert Koch. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, kifua kikuu huadhimishwa Machi 24 kila mwaka duniani kote. Kifua kikuu ni moja kati ya magonjwa hatari ya kuambukiza duniani ambapo takribani watu 5,000 hupoteza maisha kila siku kutokana na ugonjwa huo. Mzigo mkubwa unabebwa na jamii ambayo inakumbana na changamoto ya kiuchumi, mfano wakimbizi, wahamiaji, wafungwa, watu wa migodini pamoja na wanaoishi katika mazingira magumu, wazee, wanawake na watoto. Tanzania ni moja kati ya nchi 30 zinazougua kifua kikuu duniani. Dr. Alan Tarimo kutoka mpango wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma, Wizara ya Afya, amesema ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa sugu ambao huambukizwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine ambaye tayari amepata vimelea vya ugonjwa huo.
Kuhusu kifua kikuu, labda niseme tu ni ugonjwa sugu ambao unaenezwa kwa njia ya hewa pale mtu ambapo anakohoa mwenye kifua kikuu au kupiga chafya, na vile vimelea huwa vinatoka kwa yule mgonjwa kwenda kwa yule mtu ambaye anakuwa karibu naye, na kupitia njia ya mapafu huwa vinaingia katika mapafu na kukaa. Kwa kawaida vidudu hivi vinaitwa, ambavyo kitaalamu tunaita Mycobacterium tuberculosis, huwa anakaa navyo mgonjwa. Kwa hiyo vinakaa katika mwili wetu na vinaweza vikakaa kwa muda mrefu, kwa sababu inategemeana na kinga ya mwili. Kinga ya mwili inapokuwa inashuka, mara nyingi ndio vile vimelea vinaanza kuzaliana na mtu kuanza kuonyesha dalili za kifua kikuu. Kama unasema ugonjwa ni njia ya hewa na umekuwepo kwa muda mrefu katika duniani, na sisi Tanzania ni moja kati ya nchi 30 ambazo kwa asilimia kubwa limeathirika na tatizo la kifua kikuu.
Hapa Dr. Tarimo anaelezea aina kuu mbili za kifua kikuu pamoja na dalili za ugonjwa huu.
Kuna aina mbili za kifua kikuu. Kuna aina ya kwanza ambayo kinaitwa kifua kikuu cha njia ya mapafu, yani tunaita pulmonary tuberculosis, ambapo hiki ni ambacho kiko sana, ambacho ndo tunakiona katika jamii, na hiki ndio ambacho mtu anaambukiza kwa maana kwamba anakohoa na kutoa vile bakteria ambao wanaitwa Mycobacterium tuberculosis. Lakini kuna aina nyingine ambayo inaitwa kifua kikuu cha nje ya mapafu, yani extrapulmonary tuberculosis. Hii ni ile aina ambayo inaweza kifua kikuu kinapoingia katika mwili wa binadamu, kikishafika kwenye mapafu kinaanza sasa kusambaa na kinaweza kushambulia kiungo chochote cha mwili. Kinaweza kushambulia kwenye ubongo, kinaweza kushambulia huku tunaitwa mgongo, mifupa na any other kiungo chochote cha mwili. Kwa hiyo Ziko aina mbili kama nilivyosema, hiyo ya pulmonary pamoja na extra pulmonary. Kifua kikuu kina dalili kuu tano ambazo tunasema za msingi. Ya kwanza kabisa ni kukohoa. Mtu yote ambaye anakohoa kwa zaidi ya wiki mbili tunasema huyu ni mhusika wa kifua kikuu. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili tunasema ni homa. Mara nyingi kifua hiki kinaweza kuambatana na homa za mara kwa mara, hasa wakati wa nyakati za jioni kwa zaidi ya wiki mbili. Dalili ya tatu ni kutokwa na jasho jingi sana, hasa wakati wa nyakati za usiku kusivyo kawaida. Of course unajua katika maeneo ya mijini kama Dar es Salaam kunaweza kuwa na tatizo la hali ya hewa, lakini unakuta mtu anatoka jasho mpaka shuka linakuta limeloa kabisa. Na ukichanganya na kukohoa na homa, tunasema hizo ni dalili za kifua kikuu. Ya nne ni kupungua uzito. Kawaida mtu anayepata kifua kikuu, anayeugua ugonjwa huu, anakosa hamu ya kula. Kwa hiyo unaweza kukuta anapoteza uzito kwa haraka sana, na tunategemea kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja anaweza kupoteza hata kilo 3 mpaka 4. Na ya mwisho, kuna baadhi ya watu wanapata kikohozi ambacho kinaambatana, kinakuwa kimechanganyikana na damu. Kwa hiyo hizi dalili tano, akiwepo na mojawapo kati ya hizi, tunasema huyu tayari ni mhusika wa kifua kikuu na inabidi tufanye hatua za uchunguzi zaidi ili kuweza kugundua na kudhibitisha kwamba ana kifua kikuu.
Je, matibabu ya kifua kikuu yakoje?
Well, matibabu ya kifua kikuu yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna matibabu ya kundi kutokana na makundi. Kuna kundi la kwanza ambao tunaita wagonjwa wapya, yani new patient. Hawa ni wale ambao unakuta hakuwahi kuugua kifua kikuu huko nyuma, hana historia yote ya kuwa amewahi kuugua kifua kikuu, au ikatokea labda kuna wengine aliugua labda kifua kikuu akaanza hata matibabu kwa muda ambao hakuzidi wiki 4, siku 28. Huyu tunamcategorize kama ni new case. Kawaida hawa tunawatibu kwa miezi 6. Na dawa zetu za kifua kikuu ni dawa mseto. Ziko dawa zinaitwa RHZE ambazo anatumia kwa awamu mbili. Kuna awamu ya kwanza ambayo anameza kwa miezi 4, hizi zinaitwa RHZE kwa maana ni dawa 4. R ni rifampicin, H ni isoniazid, Z ni ethambutol, ni pyrazinamide na E ni ethambutol. Dawa 4 zimechanganywa kwa pamoja, lakini ipo kwenye combination. Alafu katika kipindi cha miezi 4 inayobakia anatumia dawa inaitwa RH, dawa mbili ambayo ni rifampicin na isoniazid. Kwa hiyo kwa kipindi kile chote inakuwa ni miezi 6 ya matibabu. Hilo ni kundi la kwanza ambalo ni la wagonjwa wapya. Kuna kundi ambalo tunaita previous treated, wale ambao waliwahi kuugua au kuleta kifua kikuu cha marudio, kwamba kuna mmoja labda aliugua huko nyuma kikajirudia, au wengine wanakuta tunasema alipotea kwenye matibabu muda mrefu, alianza matibabu labda miezi 2 afu akapotea labda kama miezi 2 mingine akarudi sasa na dalili za kifua kikuu. Huyu anaitwa return after lost to follow up. Nao wanaingia katika ile kundi la tunaita previous treated, yani kifua kikuu cha marudio. Hawa tunawatibu kwa miezi 8. Kwa maana kwamba anatibu miezi 2 ya kwanza anapewa sindano ya streptomycin na hizo dawa za RHZE, alafu mwezi wa 3 anapewa dawa, tunamtoa kwenye sindano, anabakia na ile RHZE kwa mwezi mwingine mmoja, inakuwa ni miezi 3. Alafu miezi 5 inayobaki anatumia dawa inaitwa RHE. Kwa hiyo huyu anakwenda miezi 8. Kwa hayo ndio makundi mawili ambayo tunadili nayo katika kutibu kifua kikuu, na kwa kipindi kama nilivyosema cha tofauti cha miezi mingine 6 na mingine 8.
Takwimu za kifua kikuu zikoje kwa sasa nchini? Dr. Alan Tarimo anafafanua.
Kwa sasa Tanzania, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kwa ukubwa wa tatizo la kifua kikuu kwa Afrika ni namba 6, lakini kidunia tuko kama kwa nafasi ya 15. Na ukiangalia tuna wagonjwa tunawapata kila mwaka kwa sasa hivi wanafikia takriban 65,000. Lakini hii ukilinganisha na takwimu za Shirika la Afya Duniani ni 40% tu ambayo inakadiria wagonjwa ambao wako nchini. Yaani kwa kifupi inakadiria kwamba kuna wagonjwa takriban 170,000 nchini ambao wanatakiwa wagunduliwe kila mwaka. Lakini sisi tunawapata ni 65,000 tu. Kwa hiyo 60% bado wapo katika jamii na wanaendelea kusambaza ugonjwa huu. Kwa Tanzania hapa ukichukulia takwimu za miaka ya 80, 83, 88 tulikuwa tunapata wagonjwa 11,000 kila mwaka.
11,000, 12,000. Lakini baada ya kuanza kuingia kwa maambukizi ya VVU mwaka 1983, kuanzia pale tumeanza kuona idadi ya wagonjwa wa kifua kikuu wakiongezeka mpaka kufikia 65,000, 60 na kuendelea, kuanzia mwaka 2000 na nafikiri 2000 na kuendelea mpaka sasa hivi tunafika 65,000. Wagonjwa wameongezeka. Ukiangalia nini kilichopelekea, unakuta maambukizi ya VVU. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kifua kikuu kimechochewa zaidi na kuongezeka kwa maambukizi ya VVU katika nchi yetu. Kwa maana kwamba kama nilivyosema, ugonjwa huu unashambulia wale ambao kinga ya mwili inakuwa imeshuka. Sababu vile vimelea tunaweza tukatembea navyo, lakini kinga ikishuka navyo vinapata nafasi ya kuzaliana na mtu kuanza kuonyesha dalili za kifua kikuu. Kwa hiyo maambukizi ya VVU yamechochea kuenea kwa kifua kikuu katika nchi yetu, na kwa sasa kwa mujibu wa takwimu za wagonjwa wa kifua kikuu ambao tunawapata nchini, kwa nchi, kwa sababu tunapompata mgonjwa wa kifua kikuu huwa anafanyiwa ushauri nasaha na kupima VVU. Na kwa sasa hivi wagonjwa wetu wa kifua kikuu asilimia zaidi ya 95 wote wamepima maambukizi ya VVU. Na katika hao waliopima asilimia takriban 35 ndio wameonekana na maambukizi ya kifua kikuu na at the same time wana maambukizi ya nini? Ya VVU. Kwa hiyo imepungua. Zamani ilikuwa karibu asilimia 50 kwa 50. Kwa sababu ya HIV inazidi kupungua na uelewa unaongezeka katika jamii, sasa hivi tumefika kwenye asilimia 35. Lakini vile vile niseme tu kuna upande mwingine. Sasa hii tulikuwa tunaangalia namna ambavyo ukimwi unavyopelekea kuenea kwa nini? Kwa kifua kikuu. Lakini vile vile kifua kikuu ukija kwenye takwimu za watu ambao wanaishi na maambukizi ya VVU, ndio ugonjwa ambao unaongoza kwa vifo, kusababisha vifo. Takriban ya vifo vyote vya watu ambao wana maambukizi ya VVU, asilimia 30 vinatokana na kifua kikuu.
Je, madhara ya kifua kikuu ni yapi?
Kikuu kwa Tanzania kinaathiri zaidi wanaume kuliko wanawake. Hizo ni takwimu zipo, na kinaathiri rika ambalo ni la miaka 15 mpaka 49. Hili rika ambalo ndio la nguvu kazi ya nchi. Kwa hiyo katika level ya kifamilia, kaya, manake yule mzazi, yule mtu ambaye ni breadwinner, mtu ambaye alikuwa anapata kutafuta riziki kwa ajili ya familia yake, inambidi saa nyingine akae ndani miezi miwili mitatu akiwa na matibabu. Kwa hiyo unakuta familia nyingine umaskini unazidi kuongezeka na kipato kinapungua. Kwa hiyo kwa familia kipato kinapungua na hata kwa taifa nguvu kazi inapungua. Kwa hiyo ni athari nyingine. Lakini athari nyingine ni kama wanavyosema complication. Kama nilivyosema kuna kifua kikuu cha nje ya mapafu. Kwa hiyo kinaweza kaathiri kiungo kingine chote cha mwili. Kwa hiyo usishangae mtu kikaenda katika, kama wanavyosema, katika kiungo cha uzazi kikaathiri mtu akapata ugumba, au kinaweza kaenda katika uti wa mgongo. Maana kuna kifua kikuu cha uti wa mgongo, mtu akapata deformity, yani kwamba ukapinda, akawa anapata kama kile kinaitwa kinubi. Kwa hiyo hizo ni athari zinaweza zikapatikana kutokana na hiyo. Wengine wanaweza kupata meningitis, akarukwa na akili, sababu vile vimelea vinaweza vikaingia katika ubongo vikashambulia, mtu akapata hata kupata afya ya akili ikayumba. Kwa hiyo kuna athari nyingi, lakini nyingine ambayo ni kubwa, ambayo mtu ambaye hatapata matibabu mapema au akakacha matibabu, anaweza kupata kifua kikuu sugu, ambacho sasa hiki itampasa aende akatibiwe kwa utaratibu mwingine. Maana kifua kikuu hiki sugu ndio ni hatari zaidi. Kwa hiyo anaweza akapata kifua kikuu sugu kutokana na usugu wa dawa ambazo alikuwa amezikacha kuzitumia.
Kisha nikataka kufahamu kama kuna uhusiano wowote kati ya kifua kikuu na ukimwi.
Mtu ambaye ana maambukizi ya VVU anapopata TB, kama hatafanyiwa mkakati mzuri wa pamoja, maanake possibility ya kumpoteza inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunaona sasa TB nayo inachochea kuongeza kasi ya vifo vinavyotokana na ukimwi. Kwa hiyo huu ni uhusiano ambao upo unaohusiana. Lakini ifahamike kwamba katika jamii yetu kwamba si kila mwenye kifua kikuu ana VVU. Sawa? Maana hii imekuwa ni notion ambayo inaendelea katika jamii kwamba watu wana associate, wanaushirikisha kila mwenye kifua kikuu basi ana maambukizi ya nini? Ya ukimwi. Sio kweli. Kama nilivyosema, kwa sasa hivi takwimu ni asilimia 35. Yaani kwa maana ukichukua watu 100 wenye kifua kikuu ni 35 tu ndio wanakuta na maambukizi ya VVU. Au 65 unakuta hawana maambukizi ya nini? Ya VVU. Kwa hiyo hiyo ifahamike vizuri kabisa kwamba si kila mwenye VVU, mwenye TB Ana maambukizi ya VVU. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwatenga na wala hakuna sababu ya kuwanyanyapaa.
Kifua kikuu huadhimishwa Machi 24 kila mwaka duniani kote, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu tuwafikie wale wote ambao tumewakosa. Kifua kikuu kinatibika ukifuata masharti, tuache unyanyapaa, hakuna sababu ya kuwatenga.
Sana Agnes Mbapu kwa makala hii ambayo imetoa elimu ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba kifua kikuu mtu ambaye kimemsibu kimemfika, basi anafika katika vituo vya afya na tiba yake ni bure kwa kweli. Gharama tu ni ile ya kufika na kufanyiwa vipimo, ukishathibitika unacho, basi matibabu yanafata. Naam, baada ya makala haya tupate habari za michezo na burudani ambazo zinaletwa kwako na kiungo mchezeshaji Edward Kondela. Zamani pale Simba kulikuwa na Edward Chumila Edo.